Hello, hello wenzangu, madada wenzangu wenye mko hapa. Mimi ni Murkomen. Nimejaribu kufanya utafiti yangu na nimeshukuru Mungu nimepata information kutoka kwa Ministry of Labor ya Saudi Arabia na embassy. Kuna mzunguko saizi pale Saudi Arabia na nimeambiwa already wameanzia Riyadh, wanaingia house to house, wanachunguza wasichana wenye wanapitia shida,
Ngusasula. Abantu ng'abo babaayo munnange, kati emirimu gyabwe nga kwe balya, okitegeera?
na inasemekana kwamba kila kadama akuwe na passport yake kwa mkono na akuwe na laini ya Saudia na akuwe na ID.
Gwe beera awo, beera awo, buli angle kamera zange ziba zikuba ebifaananyi.
So hiyo ni sheria upya umefika Saudi Arabia, na si muda serikali ya Kenya itakuja kufungua ofisi kubwa hapo Saudi Arabia ambayo yenye utakuwa ukiwa na shida kesho utakuwa unaenda mahali pale unasema shida zako.
Kyenjagala kyonna nkifuna, okitegeera? Gwe nno dda kasita nkulazeeko. Amazzi ogakooye?
Na inasemekana kwamba wakipata Mwarabu ule yenye anatesa watoto ama kadama asiwa Mkenya, huyo Mwarabu anachukuliwa hatua.
Oba ogakooye dda e Fort, linnya emmotoka odde e Fort, e Fort eriyo amazzi. Oba ogakooye tambula ogende e Fort.
So elezeni, enezeni maneno kwa kila mtu ambaye mko pamoja na Riyadh wapi. Saa hii kuna msako kali mbaya sana, na hiyo msako ni imetoka Kenya na not Matiang'i, Atwoli
I've seen
ametoa hiyo mwongozo hiyo ya kutochunguza wasichana wa Kenya kule Saudi Arabia.
I've seen yourself.
So this is hii ni information na ninawapea, na kama unajua wewe ni kemboi na uko kwa boss wako, uko kwa boss ambaye si wako na uko salama, ukipatikana unarudishwa kwa boss wako, na before urudishwe wanaenda kuchunguza ni shida gani ulikuwa umepitia mpaka ukatoroka. Na kama huyo boss alikuwa anakutesa, anafaa kukulipa hiyo contract yako miaka 2 na urudishwe Kenya. Hii ni sheria imepitishwa. So jihadharini na chunga kazi yako, na Mwarabu asikusome, asikujue na asikujue kama wewe ni tegemeo kwenyu, kwa sababu Mwarabu akishajua wewe ni tegemeo kwenyu, anaanza kukuchezea, anaanza kukutumia vile anataka. But nashukuru Mungu kwa hii ombi yetu yenye tumekuwa tukiomba sana imesikika, mpaka mkubwa ambaye anasimamia leba huko world mzima ambaye anaitwa Atwoli Onja ameongea, na soon and very soon kuna maofisi zitafunguliwa Saudi Arabia, na kuna maofisi fake ma agencies yenye wako hapo Saudi Arabia yenye wamefungua maofisi zao, ile hali wana recruit wasichana kutoka Kenya bila kupitia Ministry of Labor, na imehadharishwa sana. Na kuna pia wasichana wa Kenya wanateswa na wako na hao mostly wenye wanatesa watu ni wasichana wa Kenya ambao wako kwa maofisi. Msichana anafika mahali pale anateswa ni kwa sababu badala huyo msichana ambaye ako kwa ofisi anasimama kwa ofisi amewekwa hapo asimame, badala yeye akuwe ni mtu wa kusaidia wasichana wetu, yeye ndiye anaenda kuzidi kupika wasichana. Pia huyo ako hatarini. Tumetafuta, tumefanya utafiti wote mpaka tumejua wasichana maagents karibu wanne ambao wako Saudi Arabia, wako na maofisi wanafanya na Waarabu wa Filipino, pia hao soon watashikwa. So hii ni information, peleka information kila mahali. So nashukuru Mungu kwa kunipea hii nafasi ilhali tushare pamoja nanyi. So asanteni, bye.